Anakuwa anaongezeka. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Kila mtu kwenye eneo lake. Nataka niwaambie tu watoto wangu, wekeni bidii kwenye mazoezi, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu atatuinua tu kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko tayari nikuletee neno la Bwana? Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, mtakatifu Mungu wa Israeli. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Mungu mtakatifu, moyo wangu umejawa shukurani nyingi sana kwa ajili ya vijana wote waliosimama kwenye madhabahu hii Bwana, wakikutumikia wewe kwa nguvu zao, kwa mioyo yao, kwa vipawa ulivyowapatia. Mungu, niseme nini mimi kama mtumishi wako? Nakushukuru tu kwa ajili yao. Endelea kuwafundisha kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Wape bidii e Bwana mabwana ya kuishi maisha matakatifu na kukupendeza wewe Bwana. Saa hii niko tayari e Bwana kuleta neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu nitumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa asubuhi hii ya leo, kama si mchana, unasema kufufuka kwa Yesu kunavyotafsiri ushindi dhidi ya dhambi. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunavyotafsiri ushindi dhidi ya dhambi. Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunavyotafsiri ushindi dhidi ya dhambi. Na maandiko tutakayoyasimamia yanatoka kwenye ile Warumi sura ya 6 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, ninasoma katika jina la Bwana. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishie Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, Kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa kuanza niseme tu kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kuandika mahali akasema, "The great gift of Easter is hope. The great gift of Easter is hope." Kwa maana zawadi kubwa tunayopewa katika Pasaka ni tumaini. Pasaka inatuletea tumaini. Hiyo ndiyo zawadi kubwa tunayoipokea au tunayoipata katika Pasaka. Na huu ni ukweli usiopingika, kwa kuwa dhambi, ndugu zangu, ndiyo iliyotuondolea matumaini kabisa kwenye maisha yetu. Imetuondolea matumaini katika ndoa, katika maisha, dhambi. Lakini kufufuka kwake Yesu Kristo kumetuletea matumaini yanayotufanya tuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Lakini katika maisha yetu tunayoishi imekuwa ni kitu cha kawaida, wala hakishangazi kuona kwamba mtu anasema ameokoka, mtu anasema yeye ni Mkristo, mtu anasema yeye ni mfuasi wa Kristo, lakini haishi maisha yenye kuonyesha kwamba anaishinda dhambi au anaishi maisha yenye ushindi dhidi ya dhambi. Haonyeshi hivyo. Imekuwa ni hali ya kawaida kabisa kusema nimeokoka, lakini bado mtu anatawaliwa na dhambi. Kusema kwamba ni mfuasi wa Yesu Kristo, lakini bado dhambi imemtawala, hana ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana ukiangalia hiyo Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Paulo anasema basi je, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kwa sababu hawa watu ukiangalia, hawa watu wa Kristo Warumi, ukiangalia mistari ile ya juu, walikuwa wanasema kwamba kwa sababu neema ipo, kwa hiyo tunaweza tukaishi vile tunavyotaka kuishi. Kwa sababu hapa mistari inasema dhambi ilipokuwa nyingi na neema ilifanya nini? Neema iliongezeka. Umeona, neema iliongezeka. Kwa hiyo watu wakawa hawako responsible, wanaishi maisha machafu, wanaishi maisha ya hovyo na wako ndani ya kanisa. Paulo anawauliza, anawaambia, ndugu zangu, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Alafu anakataa, anasema hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tutaishije tena katika dhambi? Na kumbuka kichwa cha somo letu kinasema kufufuka kwa Yesu kunavyotafsiri ushindi dhidi ya dhambi. Unapokosa tafsiri sahihi ya jambo, maana yake unakosa maana ya hicho kitu. Unakosa kujua umuhimu wa hicho kitu, wa hilo jambo. Kwa maana kwamba tafsiri inakupa kuelewa kitu kwa undani na ukanufaika nacho. Na ndio maana leo tunataka kuangalia ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo unavyotupa tafsiri ya ushindi dhidi ya dhambi katika maisha yetu, ili tuishi maisha yenye kudhihirisha ushindi dhidi ya dhambi. Tusishangilie kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati huo tumetawaliwa na dhambi. Haitaleta maana yoyote, haina tija yoyote. Hakuna maana yoyote kujiita kwamba sisi ni walokole, ni Wakristo, wafuasi wa Kristo, alafu tunaishi maisha ya dhambi. Tutakuwa hatujamtendea Yesu haki. Na naomba unisikilize kwa makini. Ufufuo au kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatupa tafsiri ya ushindi dhidi ya dhambi, ili maisha yetu yaonyeshe huo ushindi ambao Yesu Kristo alitupatia miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Kama tunafurahia Pasaka, ndugu zangu, bila kuishi maisha matakatifu, bila kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, tunakuwa hatujui tunalolifanya.
Tunakuwa hatujui nini tulichokiamini, hatujui. Na ndio maana nimekuambia kwamba Pasaka ndiyo kitovu cha Ukristo wetu. Maanake ndani ya Pasaka kuna msamaha, ndani ya Pasaka kuna upendo, ndani ya Pasaka kuna kuhesabiwa haki, ndani ya Pasaka kuna utakatifu, ndani ya Pasaka kuna amani, ndani ya Pasaka kuna furaha. Ndiyo msingi wa maisha yetu ya Ukristo. Ndio maana nitashangaa sana kama unafurahia Pasaka lakini bado kuna mtu unamchukia ndani yako. Kama unafurahia Pasaka kama hujamsamehe mtu mwingine yoyote. Unasherehekea Pasaka lakini unajua mambo yako mwenyewe ulionayo. Nitashangaa sana. Na nikimaliza mahubiri haya inabidi uwe umekaa vizuri na Bwana. Maana Pasaka itakuwa kwako haina maana. Kufufuka kwa Yesu kunakuwa na maana kwetu pale tu tunapoishi maisha ya kutotawaliwa na dhambi. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, dhambi maana yake nini? Sio kila mtu anajua dhambi maana yake nini, ingawa tunatenda dhambi. Ingawa watu tunatenda dhambi, lakini wanaweza wasijue dhambi maana yake. Kwa mujibu wa Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Dhambi yoyote inapofanywa, maana yake tunakuwa tumemuasi Mungu, tumeasi sheria ya Bwana. Ukimchukia ndugu yako, umemuasi Mungu. Usipomsamehe ndugu yako, umemuasi Mungu. Ukimsema ndugu yako vibaya, umemuasi Mungu. Ukimwibia ndugu yako, umemuasi Mungu. Ukisema uongo, umemuasi Mungu. Ukiwa na kiburi, umemuasi Mungu. Sijui ukimfyonya ndugu yako, umemuasi Mungu. Dhambi ni uasi. Na uasi unatokana na hali ya kutoamini au kutokuwa na imani na Mungu. Ndio maana unaasi, kwamba humuamini Mungu au huamini kile ambacho Mungu anakisema, ndio maana unaasi. Ibilisi alimuasi Mungu kwa sababu hakuwa na imani na Mungu, hakuamini kile ambacho Mungu alikisema, kwa hiyo akaenda kinyume. Mungu anaposema mpende jirani yako, muombee adui yako, usipofanya hivyo unaasi, kwa sababu umekiuka sheria na maagizo ya Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Na hii inakuja hasa kwa sababu ya ubinafsi tu. Kwa sababu ya ubinafsi. Tunataka kujipendeza sisi kuliko kumfurahisha Mungu. Ndio maana tunaamua kumwasi Mungu, kufanya vile tunavyotaka. Ukiangalia kwenye ile Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19 anasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Waipingao kweli kwa uovu. Mstari wa 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Mungu ametudhihirishia mambo yanayomhusu yeye dhahiri mioyoni mwetu, kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya ujana wetu, kwa habari ya utumishi wetu. Kuna mambo Mungu amedhihirisha, namna gani tuenende, namna gani tuishi, namna gani tufanye. Mungu ametudhihirishia, lakini hatufanyi kwa sababu ya uasi, hatufanyi kwa sababu ya dhambi. Lakini anasema ghadhabu ya Mungu imekwisha kudhihirishwa kwa ajili ya kila tendo la uasi. Mambo ya Mungu kwao, mambo ya Mungu kwetu yamekuwa dhahiri katika ndoa zetu, yamekuwa dhahiri katika huduma zetu, yamekuwa dhahiri katika maisha yetu, lakini tunayaasi, hatuyafuati, hatuyafanyi. Hali hiyo ya uasi inatengeneza uadui kati yako wewe na Mungu, kati yangu mimi na Mungu. Ukisoma pale kwenye Na kupeleka taratibu taratibu na kujengea msingi hapo kabla sijaja kwenye mambo yangu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21. Dhambi inakutengenezea hiyo hali ya uasi, inakutengenezea uadui na Mungu. Mstari wa 21 anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Tunapokuwa waasi, tunapotenda kinyume na mapenzi ya Mungu, nafsi zetu zinakuwa adui na Mungu. Tunakuwa tumefarakana na Mungu. Hata tungehubiri, hata tungeimba, hata tungefanya chochote kile, lakini nafsi zetu zinakuwa zimeshatengeneza uadui na Mungu. Na ndio maana kwenye Warumi hiyo hiyo, Warumi sura ya 5 mstari wa 10 anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Uadui umetoka wapi na Mungu? Uadui umetengenezwa kwa sababu ya uasi. Na kumbuka, unapokuwa adui na Mungu ni rahisi sana kuwa adui na jirani yako, kuwa adui na mtu wa karibu yako, kwa sababu hujapatana na Mungu. Mtu aliyepatana na Mungu, mtu ambaye anaziangalia sheria za Mungu kwa unyenyekevu, kwa lengo la kuzitii, si rahisi ukute kwamba ana shida na mwenzake, ana shida na mchungaji wake, ana shida na jirani yake. Lakini uadui kama sijautengeneza na Mungu, sitaona kazi kuwa adui na wewe, sitaona kazi kuwa adui na jirani yangu, sitaona kazi. Lakini Mungu anapotupatanisha namna hii, na ukishajua kwamba Mungu amenihurumia, Mungu amenisamehe, ukatubu dhambi zako, ni rahisi sana kumsamehe mwenzako, ni rahisi sana kutengeneza na mwenzako, ni rahisi sana kutokuweka chuki au uchungu dhidi ya ndugu yako. Msingi wa Pasaka: kama nafsi yako ina uadui na Mungu, uwe na uhakika lazima utakuwa na uadui na wanadamu wenzio, na kwako haitakusumbua, haitakusumbua. Haiwezekani, Biblia inasema haiwezekani useme kwamba unampenda Mungu alafu unamchukia ndugu yako. Yaani haiwezekani kusema kwamba unamchukia ndugu yako alafu useme unampenda Mungu. Haiwezekani. Ukimpenda Mungu, reflection itakuja kwamba utampenda ndugu yako. Utampenda ndugu yako. Na ndio maana Biblia inatuambia kabisa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwaya, mna huo wimbo? Hivi mnajua bidii ndugu zangu? Bidii mnafahamu? Ukitafuta kitu kwa bidii, kama ndio sijui pesa imeangukia kule ndani, utanyanyua kitanda, utakwenda hivi, utanyanyua hivi, utafanya hivi, utafagia. Yaani bidii. Swala la kutafuta amani na ndugu yako na rafiki yako na nani, Biblia imeweka msisitizo kwa bidii. Bidii. Maana unaweza ukaambiwa kwamba unajikomba, lakini wewe unafuata maandiko ya bidii kwamba sawa, acha nijikombe, lakini Biblia imeniambia kwamba nitafute kwa bidii kuwa na amani na ndugu yangu na ule utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Baba. Sasa kumbuka, dhambi siku zote ina sifa kuu kama tatu. Naomba hizi uzishike sana. Sifa kuu tatu za dhambi. Sifa ya kwanza ya dhambi, dhambi ina sifa ya kumtawala mtu. Dhambi ina sifa ya kumtawala mtu. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 12 anasema, basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Isiwatawale ndani ya miili yenu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi sifa yake kubwa ni kumtawala mtu na kumfanya mtu kuwa mtumwa. Maana yake utafanya kile usichotaka. Mungu anasema usiibe, utaiba. Mungu anasema usiseme uongo, utasema uongo. Mungu anasema usichukie ndugu yako, utamchukia. Mungu anasema usimtukane mtu, utatukana. Mungu anasema msiwe wepesi wa hasira, utakasirika. Kwa sababu sifa kuu ya dhambi Ni ile hali yake ya kutaka kumfanya mtu kuwa mtumwa, kutawala. Dhambi inataka kutawala na kumfanya mtu kuwa mtumwa. Hiyo moja. Kwa hiyo kila mtu anapiga picha kwenye maisha yake. Mimi inatafuta kwa nguvu kweli, kwa nguvu kweli kumtawala mtu. Ndio maana Mungu alimwambia Kaini, Kaini, kuwa makini bwana, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini lazima uishinde. Maana yake alikwambia hiyo dhambi inataka ikutawale, inakuotea, inataka ikutawale, lakini ishinde Kaini. Mungu anamueleza wazi kabisa. Na hayupo miongoni mwetu ambao anaweza kachomoka huo mtego. Dhambi iko inaniotea mimi wakati wowote initawale mimi kama mchungaji. Dhambi iko wakati wowote inakuotea wewe ikutawale. Ndio tabia yake, ikufanye wewe kuwa mtumwa. Yesu alikufa kuvunja hiyo utumwa. Bwana asifiwe sana. Nitakuonyesha huko mbele na kujengea msingi ili ujue na kuelekea. Sifa ya pili ya dhambi. Sifa ya pili ya dhambi, dhambi ina sifa ya udanganyifu. Udanganyifu. Kwenye ile Waebrania, kwenye Waebrania sura ya 3. Sura ya 3 na ule mstari wa 13 anasema hivi: lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Sifa kuu ya dhambi nyingine ya pili ni udanganyifu. Inakudanganya wewe, inanidanganya mimi, ili nione kwamba kile kitu ninachokifanya ni sawa. Na ndio maana Biblia inasema kabisa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi inatudanganya kwamba inakufanya uone wewe mwanaume ulichokifanya kwenye hiyo ndoa ni sahihi sana. Inakufanya uone, inakudanganya uone wewe mwanamke ulichokifanya kwenye hiyo ndoa ni sahihi sana. Inakufanya, kwa hiyo inakudanganya. Kwa hiyo utakaa na misimamo yako na hali yako, lakini kumbe unadanganyika. Hiyo ni sifa ya pili ya dhambi. Lakini sifa ya tatu ya dhambi ni mauti. Yaani kisha kupeleka kwenye hizo hatua mbili, hatua ya tatu ni mauti. Na hiyo unaipata kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 25. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ziko za aina nyingi sana. Unaweza dhambi ikiingia kwenye ndoa ikaleta mauti ya ndoa, ndoa ikafa. Dhambi ikiingia kwenye huduma inaweza ikaleta mauti ya huduma na huduma ikafa ndani ya mtu, kwenye kikundi, mahali popote pale. Dhambi ikiingia inaua hata taasisi, inaua hata taifa, kwa sababu Biblia ndio inavyorekodi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haiwezekani mkaikubali dhambi alafu isiwaletee mauti, haiwezekani. Na mauti ya mwisho kabisa ni uhai wako. Ukiacha hii mauti ya ndoa, mauti ya huduma, sijui mauti ya nini, lakini mwisho kabisa ni mauti hii ya uhai, kwamba uhai wako utatolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna kitu cha kupambana nacho usiku na mchana kwenye ndoa yangu mimi ni dhambi. Ndoa nyingi zimekufa sio kwa sababu ya kitu kingine, ni dhambi. Kama kuna kitu cha kupambana nacho kwenye utumishi wangu mimi ni dhambi. Na Jumapili iliyopita niliwaambia walokole sisi kutukuta sijui kwenye uzinifu, sijui kwenye ulevi ni mara chache sana. Mara chache sana. Kwa sababu adui anajua tuko makini kwenye hilo, lakini atakuletea kiburi. Atakuletea kiburi ambacho hutakiona kwa haraka. Hutakiona kwa haraka. Na ndio maana Mungu anasema jivikeni unyenyekevu. Unyenyekevu ni vazi ambalo usipokuwa nalo wewe utakuwa uko uchi, uko mtupu. Si unajua kazi ya vazi? Kazi ya vazi ni kufunika utupu wako. Kama hilo vazi la Unyenyekevu halipo, maana yake wewe uko mtupu. Wewe kama mchungaji uko mtupu. Wewe kama sijui mwimbaji uko mtupu. Sasa dhambi, ndugu zangu, ni tatizo linalosumbua sana katika maisha. Linatuletea aibu, linatuletea fedhea, linatuondolea matumaini. Lakini kufufuka kwake Yesu Kristo kunatuletea tafsiri ya ushindi dhidi ya dhambi, ili tuweze kudhihirisha ushindi dhidi ya dhambi katika maeneo yote ya maisha yetu. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuangalia ili tupate namna kufufuka kwa Yesu kunavyotoa tafsiri ya ushindi dhidi ya dhambi. Kuna mambo ya kuangalia, na haya mambo ni machache sana tunayoangalia, ni mambo mawili tu ambayo haya ndiyo yatatudadavulia tafsiri inayotolewa na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa habari ya ushindi dhidi ya dhambi kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza ni kuunganika kwako katika kufa au kifo na kuzikwa kwake Kristo. Kuunganika kwako wewe katika kifo cha Yesu Kristo, kuunganika kwako wewe katika kuzikwa kwa Kristo Yesu. Nimesema pointi ya kwanza ni muunganiko wako wewe na Kristo katika mauti yake na kuzikwa kwake. Sasa swali linakuja, je, wewe umekufa pamoja na Kristo? Na wauliza nyinyi, mmekufa pamoja na Kristo? Eh? Nikiwaambia mnithibitishie, mtanithibitishia? Eh? Nani anaweza kunithibitishia kwamba yeye amekufa na Kristo? Eh? Nithibitishie.
Kubatizwa kwangu mimi
Aha, mwingine unanithibitishaje kwamba wewe umekufa pamoja na Kristo? Aha.
Pamoja kwa kuamini na kuokoka kwamba kwa ajili yake tulibatizwa tukauisha utu wa kale.
Aha. Swali la pili, je, wewe ulizikwa pamoja na Kristo? Maswali ya msingi sana. Je, wewe umezikwa pamoja na Kristo? Na wauliza, unaweza ukajiuliza sasa, mbona niko hai hivi sasa nimezikwa? Nauliza, wewe umezikwa pamoja na Kristo? Eh? Nisikie sauti zenu. Mmezikwa pamoja na Kristo? Maswali haya yatakuleta mahali pa kujiuliza, kwa nini Kristo alikufa? Na alikufa kwa ajili ya nani? Maswali ya msingi sana ya kiimani, ya msingi sana. Sasa ukiangalia kwenye Warumi, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 21, anasema yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa yeyote atakayemwamini Kristo au aliyemwamini Kristo kwa imani ya kweli, kwa maana kwamba kuna imani ambayo sio ya kweli, kwa imani ya kweli anakuwa ameungana na Kristo, anakuwa ameungana na Kristo. Kama umemwamini Kristo ukatubu dhambi zako, sisemei wale wa Kristo waliozaliwa kwenye Ukristo. Hata kama umezaliwa kwenye Ukristo, unatakiwa ufike mahali ukutane na Kristo personally, alafu Kristo akugeuze uwe na imani ya kweli, sio imani ya kurithi. Kwa hiyo unapomwamini Kristo unakuwa umeungana naye. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 17 kwamba kila